Naam, baada ya kuachana na malegend hawa wa miaka ya 80 pale Simba na Yanga, sasa ninakuja na generation ya miaka ya 90. Na leo kama ambavyo nimeondoka katika awamu ya kwanza nilikuwa na beki na mshambuliaji, hapa tena nina beki na mshambuliaji. Awamu ya kwanza walikuwa ni mshambuliaji wa katikati na beki wa pembeni, lakini sasa hivi nimekuja na beki wa pembeni na mshambuliaji wa pembeni. Upande wa Simba Dua Saidi Abdallah bin Kapilima ndo yuko hapo, na kushoto pale ni Kenneth Pius Mkapa. Hawa ni wachezaji maarufu kabisa miaka ya 90 Simba na Yanga. Ikiingia Yanga kwenye mechi na Simba, Kenneth Mkapa hayupo, maswali huwa ni mengi kweli kweli, na kama haumwi na hana adhabu ya kadi, basi huyo mwalimu ambaye atapanga timu bila Keny Mkapa ajitayarishe kweli kweli kuwakabili wanachama na mashabiki wa timu hiyo. Hali kadhalika na Dua Saidi miaka hiyo ya 90. Ikiingia Simba uwanjani, Dua hayupo na haumwi na hana tatizo lolote labda la kutumikia adhabu, huyo mwalimu awe amejidhatiti kweli kweli kuwakabili wanachama wa timu hizo mbili. Hawa walikuwa ni wachezaji nguzo kweli kweli kwenye timu zao. Dua Saidi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye mechi za watani wa jadi. Wengine ni Musa Hassan Mgosi anaweza kawa anaongoza, Jerison Tegete, lakini pia na Sekiro Johnson Chambua. Hawa ndio ambao walifunga. Omari Hussein ni mtu ambaye alifunga pia kwenye mechi nyingi za watani wa jadi. Wengine wanaofuatia ndio hao akina Bedi Mziba, Makumbi Juma, Zamoni Mwagela, yeye zaidi ya hat-trick alofunga mwaka 77 hakuwahi tena kuifunga Yanga kwenye mechi nyingine yoyote, hata akiwa Majimaji kule Songea hakuwahi kuifunga tena Yanga. Ila alifunga Yanga magoli matatu kwenye mechi moja na ni hiyo tu. Naam, Dua bin Said, karibu bwana.
Naam. Asante.
Sawa. Keny Mkapa, karibu sana. Naam, wote mmecheza mechi za Simba na Yanga. Nataka swali moja mniambie. Inapoadia mechi ya Simba na Yanga, sema leo ni Simba na Yanga, thu hamchezi, huwa inawakumbusha nini? Nianze na Keny Mkapa.
Heshima jambo kubwa, ni heshima kulingana na ukubwa wa vilabu hivi katika mchezo wa mpira nchi yetu hapa, na namna gani ambavyo watu wanakuwa na kimuhemuhe cha matokeo ambayo wanatarajia kupatikana katika mechi hiyo ambayo inahusika. Heshima ndio jambo kubwa sana.
Sawa sawa. Kwako Dua.
Kwangu mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa na mpaka sasa hivi ametuwezesha kupumua, kwa sababu siku kama ya leo wiki iliyopita tulikuwa na marehemu Idi Sulemani Kibode tukicheza mechi wote Tabata hapo, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua, amlaze mahali pema peponi.
Ndio bwana.
Kwa hiyo mechi kama ya leo inanikumbusha mbali sana, hasa ukichukulia mtu kama marehemu, hizi ndo zilikuwa mechi zake za Simba na Yanga. Idi Sulemani Kibode unaweza ukamuona asicheze mechi zote za ligi, lakini unapofikia hatua ya kusikia mechi ya Simba na Yanga, kwa hiyo marehemu Idi alikuwa ndo mechi zake. Kwa hiyo ni mechi ambayo inamwekea mtu heshima, na ni mechi kama hizi zinampoteza mtu katika timu. Hii leo tunaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wataperform vizuri, watapata majina, na wale ambao hawaperform vizuri unaweza ukasikia maneno romance za watu lazima hazikosekani katika mechi za Simba na Yanga yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila mtu anabidi ajizatiti katika game ili kufikisha ile 100% katika kucheza.
Sawa. Mohamed Mwameja, mlinda mlango mahiri wa klabu ya Simba miaka ya 90, alikuwa ni mmoja wa watu ambao tungekuwa nao asubuhi hii ya leo, lakini yeye ameamka vibaya kiafya, anaumwa. Meja, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Dua amekuja kuwakilisha.
Ndio.
Tuko naye Dua bin Saidi hapa.
Sawa sawa.
Sawa. Tuko na Dua, tupo na Kenneth Pius Mkapa. Wote umecheza nao timu ya taifa, lakini pia na mechi za Simba na Yanga.
Ndio.
Hebu nipe mtazamo wako kuelekea mechi ya leo, unavyoona unaona nini mechi ya leo jioni baina ya timu hizi mbili?
Mechi ya leo jioni kuna vitu kama viwili au vitatu nimeona viona mimi. Kwanza ni ukomavu wa usajili kwa viongozi wa timu zote mbili.
Wametafuta watu ambao si wa kuja kujaribu, kwa mtazamo wangu mimi. Ni watu ambao ukiangalia CV zao kwa wanakotoka, ni watu ambao wameshiriki mashindano mengi mengi na kimataifa. Kwa hiyo naiona mechi ya leo ya dabi au ngao ya hisani kuwa ni mechi ambayo haitakuwa attention sana kwa ajili ya mtu kufanya mambo tofauti na yale mwalimu aliyomwelekeza kwa sababu ya ukomavu wao. Lakini la pili pia tutaangalia mechi nzuri ya kuanza kwa msimu wa ligi, kwa maana kwamba inatoa picha kwamba ligi yetu mwakani inakuwa ligi ya aina gani. Kutoka na udhamini mkubwa wa Azam Sports ambao wameweka hapo. Kwa hiyo naona kwamba kuna ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Lakini la tatu ambalo naangalia mimi, naliangalia kwa timu nyingine ambazo ziko nje ya majiji makuu, kwa maana Dar es Salaam, kwamba nazo pia zimejiandaa vizuri. Wasiwasi wangu tu ni kwenye miundombinu, lakini tunaona ligi ambayo inakuja mbele, ligi ambayo inajaa ushindani, ligi ambayo ina vipaji na ligi ambayo ina watu waliokomaa.
Sawa sawa Meja, nikushukuru sana na kwa pamoja tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie upone haraka na ikiwezekana upate nafuu ya haraka zaidi, na leo jioni uwe mmoja kati ya watu ambao wataupamba uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni kweli ilikuwa ligi hapo na Kenya, lakini bahati mbaya afya kidogo imeleta shida, lakini ndio mambo ya Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Tunapanga hivi, Mungu anapanga ya kwake. Tuko pamoja.
Nashukuru sana Meja na nikutakie siku njema na
Asante, asante, asante.
nahodha wako nilikuwa naongea naye. Nasikia bosi wako, unajua bosi anaanzia uwanjani. Alikuwa bosi yako anakutuma uwanjani.
Yes, ndo anapanga listi iko golini.
Alikuwa anakutuma lakini akwambia kimbia wewe, acha kuzubazuba uwanjani.
Namba moja lazima akutume. Ndo kazi yetu.
Dua, siku nyingi hatujawasiliana eh? Sawa. Kenny,
Naam.
mechi yako ya kwanza kabisa unacheza dhidi ya Simba ukiwa Yanga ni ipi? Na mwaka upi?
Ilikuwa mwaka 88, mwaka 88 tulitoka 1-1 nafikiri.
1-1. Mwaka 88 ndio unaingia tu unatoka Pan Africa. 87 lakini ulikuwepo Yanga.
87 ndo nilijiunga na Yanga.
Ndio umejiunga na Yanga.
Wakati ule unajua usajili ulikuwa unafanyika mwishoni mwa mwaka, afu ligi inaanza mwezi Februari. Usajili ulikuwa unafanyika mwezi wa 11, ligi inaanza Februari.
Kwa hivyo na ilikuwa ni ile mechi ya kwanza tu ya ligi ulicheza ambayo ilisha kwa sare ya 1-1.
Ndio. 1-1.
Anafunga marehemu Justin Mtekere dakika 28, ilikuwa la kusawazisha baada ya marehemu Radichimila kufunga dakika 25.
Sawa, sawa.
Sawa. Kwa nini hii mechi ina kitu gani special unaweza ukatukumbusha? Mechi yako ya kwanza unakwenda sasa Simba na Yanga, unafahamu mihemuko ya ile mechi ilivyo na nini. Wewe ulikuwa katika hali gani?
Mi nimetoka kwenye familia ya kiimani sana. Ile mechi ilinivuruga kwa sababu nilikutana na mambo ambayo kwenye imani kule yalikuwa hayapo.
Hayapo. Ndio.
Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa kazi ngumu sana kuweza kujihimili kifikra ya kwamba naenda kufanya kitu fulani ninachokipenda, lakini ninahusisha na jambo ambalo imani yangu haitakikani nalo.
Haikubaliani nayo.
Kwa hiyo ilinichukua muda karibu mpaka tumefika kiwanjani karibu dakika 10 baada ya kuwa game imeanza, ndio kidogo nikarudi kwenye mchezo. Mungu bariki ya kwamba binafsi nimekulia katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa hiyo nimecheza timu nyingi sana zenye mambo mengi ya ujana, mchanganyiko wa tuseme ule wanasema kwamba mtoto wa mjini na kucheza mpira. Kwa hiyo baada ya hizo dakika 10 nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida, game ikaendelea kama kawaida.
Dua umecheka, umeelewa lakini. Wewe lakini unamjua lakini.
Mimi ananijua naye anamjua.
Unaona unamjua.
Naye ananijua.
Ashakuchapa makofi sana tu.
Makofi ya kufikia hatua hiyo.
Kenneth Pius Mkapa.
Tumepambana, lakini kupigana hapana.
Tumepambana. Kupigana hamna.
Ni watu ambao kwa kusema kweli tulikuwa tunachuana na tulikuwa tuna enjoy ile beto ambayo ilikuwa
Kuna beki mmoja alikuwa na tabia kwenye kona, anaangalia refa, anaangalia wapi, anatokea nyuma, anakuja anamchapa forward kibao afu anahama. Nani huyo?
Hivyo vitu vipo.
Unapopigwa kibao kama hivyo, kama nawe utakuwa mtu sawa kustahimili, anaweza akakutoa mchezoni. Vipo vitu kama hivyo.
Sawa, turudi kwenye huu mchezo. Umesema kuna vitu vilifanyika kiimani. Of course kama umefungua kodi hivi kiasi fulani, lakini kutoa tu elimu kwamba zama zilizopita zilikuwa ni za aina gani na tulizopo ni za aina, vitu gani vilifanyika tofauti na imani yako?
Hii sio swala la zama, mpaka sasa hivi vipo. Ni masuala ambayo yapo, tuseme ni desturi au tamaduni zetu za Kiafrika. Hayo mambo yapo mpaka sasa hivi. Ni mambo haya ambayo yanahusisha masuala ya upande wa pili, kwa maana ya kwamba imani ya upande wa pili ili uweze kufanikiwa kwenye mchezo. Kwa hiyo
Yaani imani ya dini ya Kiislamu?
mambo ya shirki,
Sasa kwa hiyo unasema imani ya kwanza.
hayo mambo yapo mpaka sasa hivi, nafikiri yapo.
Kwa mzee ulipewa nini, labda uliambiwa ufanye nini?
Kupewa nini? Hapana. Mambo ya kunawa nawa maji, si nini, vitu kama hivyo.
Letwa kombe mkanawa mkaoga kombe.
Kitu kama hicho.
Sawa. Lakini baada ya mweza kusema in the name of Jesus inaisha tu hiyo.
Yeah.
Si unakemea tu, ukishamaliza unakemea.
Lakini wakati unaambiwa ufanye inasumbua nafsi yako.
Na katika hii mechi wewe ulikuwa unamkaba nani pale?
Mechi ile alikuwepo Mweta?
Nitakuwa Mwita kipindi hicho mi bado.
88. Huyu bado
Mweta hapana, sio Mweta. Nadhani Sande.
Labda Sande Juma.
Sande alikuwepo ndio mwaka Sande Juma.
Kati ya Sande na Kigi, hao watu wawili.
Itukija alikuwa bado.
Itutu bado.
Wakati ule bado,
Itakuwa ni Sande Juma kama alikuwa yuko fit.
Itutu bado.
Kitu kama hicho.
Sawa. Kwako Dua, mechi ya kwanza baada ya kuingia Simba unacheza dhidi ya Yanga ni ipi?
Itakuwa 92 kama sikosei.
92. Ehe, hiyo mechi ya 92, wewe umeingia Simba mwaka 90 si mwishoni.
92.
Wewe Simba 93 ndio umeanza kucheza.
92 mwishoni ndo nimeingia
Kwa 93 ndo msimu wako wa kwanza. Kwa sababu wewe umeingia Simba baada ile challenge ile ya Mwanza.
Tanga.
Baada ile East Club Championship ya Tanga ambayo mwaka 91.
Ya Tanga. 91
Ile Small wanaingia nusu finali wanakataa kuja.
Small Simba, tulikuja hapa kucheza.
Kuna mechi ambayo waliingia semi final, Coast ndo Small ndo alikuja badala ya Coast. Sawa, ndio mkaletwa mzigo pale hotelini Al-Uruba.
Mzigo gani?
Mzigo.
Mzigo gani?
Mletewa mzigo.
Tumekuja kucheza na Simba hapa. Tukapigwa bao.
Wewe si unajua.
Bao tumefungwa na nani? Hassan Afifu kama sikosei.
Si mlete mzigo si ulikuja lakini pale Al-Uruba.
Hakuna mambo ya mzigo. Mzigo hakuna kwa sababu ile timu Small Simba ilikuwa timu ya mtu mmoja. Kocha mwenyewe, bosi mwenyewe, yani mfadhili mwenyewe.
Sawa, kwa hiyo baada ya hii ilikuwa ni mwaka 91. Kwa hiyo
91, 92 mimi ndo nikaja Simba mwishoni. Na hata yale mashindano ya kafu mimi nikakuta wachezaji washapeleka majina Cairo. Kwa hiyo mimi sikucheza yale mashindano.
Kidogo hapo kuna kitu hakijakaa sawa. Mashindano ya CECAFA mwaka 92 yalichezwa Zanzibar, na ndio mashindano ambayo Keny Mkapa alipata red card kwenye finali na Yanga. Kwa hiyo uliingia Yanga baada ya msimu huo.
Sio Yanga kwanza. Mbona nilibadilisha? Mimi sijaingia Yanga.
Uliingia Simba baada ya msimu huo. Of course ulikuwa uende hata Yanga, kila kitu kilikaa safi.
Hayo maneno.
Sawa. Uliingia Simba baada ya msimu huo wa 92, si ndio? Na si ndio baada ya mmecheza kule Iseseto Zanzibar ndo mkahamia Mwanza Mkapa na timu ya taifa hawa Zanzibar walifungwa goli 6 sijui 8 na timu gani? Sio?
Ile bao 8 ilikuwa timu ya taifa.
Ya Zanzibar.
Tulicheza na Zambia, ile timu ambayo ilianguka na ndege.
Si ndo baada hapo kaingia Simba. Exactly.
Baada hapo nikaingia Simba.
Sawa, mimi na kumbukumbu zinanipa hivyo. Kwa hiyo mechi yako ya kwanza ni mwaka 93 ya ligi, labda ndio ile ambao mnafungwa goli 2-1.
Mechi ya kwanza nakumbuka tu sikucheza.
Hiyo haukucheza. Kwa hiyo ukacheza iliyofuata ambao mlishinda 1-0 na wewe ndio ulifunga.
Iliyofuata ndo nikacheza.
Si ndio?
Sasa
Aha. Ulipoambiwa unakwenda kuanza kwenye hii mechi Dua, ukiwa bado kijana mdogo kabisa, unaingia timu hizi kubwa, lakini pia na Yanga alikuwa anakutaka, ulikaa paka na marehemu Abbas Gulamali alikuwa ishaelekea yeye aende vizuri hivi. Hisia zako zilikuwaje?
hisia zangu mimi nilitaka kuonyesha kama bwana na kitu fulani ambacho mpaka hizi timu zikanihitaji.
Ndio.
Na siku zote wakati mimi nacheza niko Small Simba Zanzibar, wengi huwa walikuwa wanachukulia bwana wachezaji wanaotoka Zanzibar kidogo line line.
Line line.
Kumbe kitu ambacho kama alichotoka kusema Keny hapa, watu wasionijua walikuwa wanachukulia hivyo, lakini kunijua wanajua kabisa kama mimi nimesoma shule ya msingi Mgulani hapo, nimemaliza kila kitu, niko hapa hapa Dar. Kwa hiyo hata nilivyokuja kucheza sikupata tabu sana kuingia kwenye mashindano yale na kuweza kuonyesha uwezo wangu.
Sawa sawa. Na ulicheza namba ngapi? 11?
Mimi sana nilikuwa nacheza left wing.
Na beki alikuwa na ukaba alikuwa nani huko Yanga, mwanamkumbuka?
Beki Yanga alikuwa anaenda anabadilika, lakini sana alikuwa akicheza Keny Mkapa, kuna kipindi alikuwa anacheza Selemani Mkati, kuna kipindi alikuwa anacheza David Mwakalebela.
Wewe ulikuwa upande wa namba 2, Mangwito ndo alikuwa namba 2, namba 2 wako, si ndio?
Huwezi ukacheza mechi yote unaenda namba 7.
Of course kuna wakati watu wana shift, lakini mtu ambaye haswa alikuwa ni jukumu lako yeye alikuwa namba 2 kipindi kile msimu huu alikuwa ni mwanamtu wa Kiwelu nafikiri, kwa sababu Yanga imetoka Uganda kama captain, kama nitakuwa niko sawa, mtu alikuwa ameulizwa kucheza namba 2, kwa hiyo ndo aliendelea. Mkati hakuwa na nafasi kwa muda mwaka 93 pale Yanga.
Ilikuwa Mwakalebela Mtwa.
Alikuwa Mwakalebela.
Mwakalebela na mtu Mwakalebela na mtu sawa.
Mtwa.
Mwakalebela namba 2, namba 3 anacheza Ken.
Kwa hiyo usikio ulikuwa na nani? Ulikuwa na
Nilikuwa na Mwakalebela.
Mwakalebela. Sawa sawa, ukaenda tuambie ilikuwaje wewe na MP David Mwakalebela?
Ilikuwa patashika kama ilivyotoka kutoka hapa Anko Mogera. Unajua unapocheza Simba na Yanga kuna vitu inabidi utumie wewe mwenyewe. Sasa inawezekana ukafundishwa na kocha, lakini ikabidi wewe ujiongeze pale uwanjani. Kwa sababu siku zote Simba na Yanga wanaposikia bana mtu fulani ndio huwa anawafunga, kuna vitu vya ziada na wenyewe kule huwa wanafanya ili kusudi wewe usipate zile chances za kufunga. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi uwe mjanja sana na kujituma.
Sawa sawa. Keny, katika utumishi wako wote Yanga, mechi ipi dhidi ya Simba hautaisahau? Tumetoka kwenye mechi ambayo ni ya kwanza, lakini mechi ipi dhidi ya Simba unasema hii mechi kwa kweli siwezi kuisahau?
Nishawahi kusema hapa hapa, ilikuwa dhidi ya Simba mwaka 92 ile ya fainali kule Zanzibar, michuano ya CECAFA, ambayo ilipelekea dakika ya 10 mimi kupewa red card.
Ndio. Ndio, ndio.
Na naikumbuka kwa sababu ilikuwa na matokeo mawili, kwamba tulikuwa tunacheza fainali na Simba,
Ndio.
alafu tulikuwa vizuri na matarajio makubwa sana kuweza kushinda ile game, lakini tulikuwa tumewekeza pesa. Sisi ilikuwa kila mechi ambayo tulikuwa tunashinda tulikuwa tunaahidiwa shilingi 200,000. Kwa hiyo mpaka kufikia pale tulipofika fainali tayari tulikuwa tumeshaingiza 600,000. Na tulikubaliana kwamba tusizichukue hizo pesa kila tunapomaliza mechi mpaka tuzichukue zote, kwa sababu tulijiaminisha ya kwamba hata hii mechi ya fainali sisi tutashinda.
Mtakuwa mabingwa.
Lakini baadaye ndio ikawa hivyo. Na nadhani tulipata matokeo yale, kama sio masuala ya Mungu basi ilikuwa ni kwa sababu timu ilikuwa imepungua mchezaji. Kwa maana ya kwamba tulikuwa vizuri, hata wakati timu iko na watu 10, timu ilienda mpaka extra.
Nakumbuka ya dakika 120.
Tulianza kufungwa sisi, alafu tukasawazisha. Na kabla ya kusawazisha tulianza kufunga goli likakataliwa, alafu tukasawazisha, tukaenda extra. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama tungeenea, pengine ingeweza kuwa jambo jingine. Kumbukumbu hizo mbili ndio ambazo zinanifanya nikumbuke hiyo mechi dhidi ya Simba.
Nakumbuka hii mechi marehemu Mzirai alitolewa kwa kadi nyekundu na refa alikuwa ni marehemu Hafidh Ali. Si ndio bwana? Na wewe ulipewa kadi nyekundu na kwenye penalti Mwameja ndo aligeuka shujaa. Sawa.
Mwakalebela alikosa.
Mwakalebela.
Mwakalebela. Sasa alikataa Lazaro. Lazaro aliambiwa inuka, akaambia nenda wewe.
Lakini Mwakalebela naye alikuwa amekataa kabisa kupiga ile penalti.
Alikataa, akalazimishwa kwa sababu ilikuwa lazima mtu apige.
Alikataa.
Na watu washamalizika, yani lazima apige. Lakini alikataa vile vile.
Alikataa swala mjua Mwameja kwa kwenye mazoezi wako naye. Ilikuwa tamu sana ile.
Alisema kwamba yeye hawezi kupiga penalti.
Alisema hawezi.
Kwa hiyo kama mnanilazimisha chochote kitakachotokea shauri yenu.
Na hata Pamba alikuwa apigi. Msinilaumu. Ndio alivyowaambia nyinyi pale.
Aliwaambia, mimi sikuwepo, aliwaambia wale ambao walikuwa pale.
Ulikuwa ushahama au ulikuwa ushapaka nyekundu? Maana unajua Pamba ilikuwa na mafundo ya kupiga penalty. Ila Mwakalebela alikuwa hapigi penalty. Kwa hivyo na Yusuf Lazaro yeye ametoka naye Mwameja Tanga na wanajuana naye vizuri.
Penalti alikuwa anapiga
Akasema mimi siendi yule Mdigo namjua yule. Sawa.
Wanasema alivua viatu akasema mimi mkitaka kunifukuza timu nifukuzeni, lakini siendi kupiga penalti.
Bwana, ni kweli alivua viatu. Alifukuzeni timu lakini penalty sipigi. Ah, Mwameja bwana, Tanzania wale.
Mwameja kwenye penalti anatisha.
Wewe mwenyewe ungewahi kufunga penalty Mwameja?
Nimempiga mimi Mwameja Mwanza, Simba na Mtibwa.
Wapi? Mechi gani? Simba na Mtibwa.
Pigie simu hapo.
Ah, sasa ashakuwa mzee, kishaumia goti. Kishaumia goti kafanya operation mara mbili sijui.
Goti goti wapi?
Sasa alibadilisha jina.
Goalkeeper akiwa mzee ndo anakuwa mtamu.
Kwanza alibadilisha jina.
Katika ubora wake lazima wakati wewe uko small, labda yeye yuko Simba ushamfunga.
Nakwambiaje, mimi niko Mtibwa, yeye yuko Simba.
Ah, ile Mtibwa Mwameja anacheza for leisure brother. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na tatizo la Mwameja ukienda kupiga penalti kwanza anakutisha. Sasa uzuri wa mimi huwa tunafanya mazoezi.
Kenny, sikia kwambie hii ligi utaimaliza wewe, sawa eh? Iko hivi. Huyu Dua yuko Simba mwaka 98. Meja ametoka Reading, sawa? Meja anafika Simba ana kitambi kabisa, akapewa meneja wa timu, akawa team manager wa Simba. Sawa bwana, tukubaliane kwanza hapo. Kocha alikuwa ni marehemu Mohamed Kajole, si ndio? Sawa. Lakini baadaye ikaonekana kwamba wale magolikipa yuko Simba pale hawakidhi. Meja ndo akaamua kurudi uwanjani. Akajikamua mafuta yote, ndo akaanza kudaka mwaka 99. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yaani mtu ametoka kwenye kustaafu mfungi kujisifu. Si ndo kama yule bondia wa juzi kapigwa na bondia ametoka kustaafu.
Sasa kama kaanza 99 aliacha lini kucheza?
Ah, mimi nataka uniambie ulimfunga Meja uko small Simba. Hapo sawa. Penalty. Hapo utakubali ulimfunga katika ubora wake.
Tuendelee.
Imeisha. Simuona nimemgaragaza eh.
Kunigaragaza hajanigaragaza basi tuendelee.
Sawa, bwana Dua. Tumesikia mechi ya Mkapa alielezea ambao hawezi kuisahau dhidi ya Simba. Kwako wewe muda unayoyoma, mechi ipi dhidi ya Yanga ulicheza ukiwa Simba? Unasema this is my match. Hata ukiwa umekaa nyumbani unafurahia kabisa Dua.
Mechi ambayo ni mechi nyingi za Simba na Yanga, lakini mimi naweza nikasema mechi moja tu ambayo naweza nikaikumbuka ambayo tulicheza Taifa hapo, kwa sababu ile mechi naweza kuikumbuka. Unajua 90% ya wachezaji walikuwa wanacheza Yanga ni watu ambao walikuwa wakiishi hapa hapa Dar. Kwa hiyo wakati tunaingia uwanjani walijaribu kuniambia bwana wewe utufungi. Na kipindi hicho kidogo timu ilikuwa imebadilika, pembeni alikuwa anacheza Silvatus Ibrahimu, Anwar Awazi.
Polisi.
Na kwa bahati mechi hiyo mimi nilibahatika vile vile kufunga goli. Kwa hiyo tulivyomaliza ile game mimi nilimfuata Anuari Magomeni.
Okay.
Nikamwambia Anuari mtoto mdogo tu, maneno yako wapi sasa? Kwa hiyo mechi pia naikumbuka sana.
Mwaka 94.
94 kama sikosea, 95 hivi.
95.
95 manake 95 ni mwaka 95.
95 itakuwa. Nakumbuka nilifunga goli la kichwa, ilipigwa kona.
Aha. Sasa 95 mechi ya kwanza, 95 mechi ya kwanza ilikuwa bila bila. Ya pili Simba 22-1 alifunga marehemu wote Saidi Mwamba na Mchunga Bakari upande wa Simba, Ahmed Hussein kwa Yanga. Sawa bwana. Mechi ya mwisho uliwafunga. Ndio mechi ya mwisho goli 1-0.
Nakumbuka.
Sawa sawa. Vizuri. Tukiwa bado tuko hapo, nataka unipe mtazamo wako kwenye mechi ya leo Ken, kama umeangalia maandalizi ya Yanga na Simba yalivyo kwenye mechi zao zilizopita. Wewe unaionaje Yanga yako? Inaweza ikaenda kuendeleza ubabe kwa Simba leo ama mambo yatakuwa tofauti?
Jambo zuri kwa Yanga, mimi naona kama kufungwa kwao katika mchezo wa siku ya Mwananchi dhidi ya Vipers kumewapa nafasi ya kurekebisha mapungufu ambayo wameyaona,
Sawa sawa.
na uzuri huo unapelekea upande wa pili ya kwamba wamecheza wameshinda, kwa maana ya Simba. Kwa hiyo wanajiona kama hawana kitu cha kurekebisha. Kwa kawaida Simba na Yanga kama ambavyo nimesema kwamba ni mechi za heshima sana.
Hata timu ambayo watu wanaiona kwamba wakati huu haifanyi vizuri, basi yenyewe ndio inaenda inajitutumua kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kulinda hiyo heshima.
Vizuri.
Kwa hiyo kwa muktadha huo, sehemu hizo mbili, kama Simba watakuja na hiyo hali ya kujiamini kama ambavyo wanayo mpaka sasa hivi, na Yanga wakarudi kwenda kujirekebisha, kwa maana ya kwamba walishaona makosa yao, manake inawezekana kwamba yule ambaye alikuwa chini ndio akawa juu.
Sawa sawa.
Wakitengeneza nidhamu na kujituma, nafikiri Yanga wanaweza wakapata hii mechi leo.
Sawa sawa. Dua Saidi, umeiona Simba, umeiona Yanga. Simba yako ina nafasi gani leo dhidi ya Yanga pale kwa Mkapa?
Mimi naweza kusema Simba kama Simba wakifuata maelekezo ya kocha wao alivyoelekeza, naweza nikawapa nafasi kubwa, kwa sababu Simba ya mechi mbili tatu za nyuma ni Simba ambayo ilikuwa ikiingia uwanjani, yani inajaribu kama kusema inasoma mchezo wa Yanga, kitu ambacho mechi za Simba na Yanga vitu kama vile havihitajiki.
Ndio.
Na Yanga walikuwa wanawawini Simba kwa sababu Yanga katika mechi zao zote hizi za karibuni hapa walikuwa wakiingia uwanjani wenyewe wanaanza na moto, Simba wanakuwa kama wamepoa hivi. Kwa hiyo nikitizama hii mechi ya juzi ambayo wanawatambulisha wachezaji, inaonekana kuna utofauti kidogo.
Na Chama pia karudi.
Kuna watu ambao wameingia kidogo wanaonekana wana force ile ya kuweza kupenetrate kwa kutumia uwezo binafsi ambao wanaweza wakachangamsha ile game. Kwa hiyo kwa asilimia kama 70 naweza nikawapa Simba kufanya vizuri katika mechi ya leo. Lakini kidogo pale mbele
Kuna mzungu pale.
kuna mzungu, ndio. Mzungu anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye labda tutahitaji apate mechi mbili tatu, kwa sababu kwa zile dakika alizoingia mimi nilikuwa natizama, sikutizama lazima afunge. Nilikuwa nataka nione jinsi anavyo control mpira na anavyotoa pasi na vile vitu kweli alivifanya. Ni mtu ambaye anaonekana anaweza, lakini anahitaji muda kidogo, na inawezekana kama Mungu atamjalia kwa mechi ya leo tu, endapo labda atapata nafasi na akapata kuscore, basi tayari atakuwa ni striker ambaye ataingia moja kwa moja mchezoni, kwa sababu mechi ya leo inakujenga. Hata kama utacheza dakika ndogo, lakini ukifanya vitu vizuri dakika hizo tayari utakuwa umeshachukua wapenzi. Kwa hiyo naipa asilimia 70 Simba.
Sawa sawa. Naam, ni Dua bin Saidi huyo akiwa na Keny Mkapa. Ndivyo ambavyo namalizana nao namna hiyo katika awamu nyingine ya Sports AM maalum ya watani wa jadi.